Cha sayansi ya afya na elimu yaani CIHEB kimeelezea wasiwasi kutokana na idadi ndogo ya wakazi wa kaunti ya Busia ambao wamejitokeza kupata chanjo ya korona na kuwataka wakazi wa kaunti hiyo ya mpakani kujitokeza ili wachanjwe. Kwa mujibu wa maafisa wa kituo hicho, kaunti ya Busia hadi sasa imewasajili wakazi 8,000 pekee ambao ni asilimia 1.8 kati ya wakazi 400,000 waliotarajiwa kupata chanjo katika kaunti hiyo. Wakizungumzia mjini pale Busia wakati wa uzinduzi wa zoezi la kuwa shujaa pata chanjo tufungue nchi, walisema hatua ya wakazi kususia chanjo hiyo ni hatari ikizingatiwa kwamba kaunti hiyo yuko mpakani mwa Kenya na Uganda.
Tunatambua kwamba kufikia wakati huu kaunti hii iko na watu wachache sana ambayo wamechanjwa. Kulingana na data ambayo tuko nayo ni kwamba 1.8% ya watu katika kaunti hii ya Busia ndio wamepata chanjo zote mbili za COVID-19. Katika upande wa kuangalia coverage ya vaccination, huwa tunaangalia hasa watu ambao wamepata chanjo ya pili, kwa sababu ukipata tu chanjo ya kwanza hautakuwa umepata kinga kamili. Kwa hivyo watu ambao wamepata chanjo ya pili ni wachache sana, kwa idadi ni kama watu 8,000 hivi out of zaidi ya watu 450,000 katika kaunti hii. Katika mpaka hatuwezi control mambo ambayo inafanyika katika nchi nyingine, na jinsi tujuavyo katika hali ya biashara tunatangamana sana na wenzetu kutoka nchi jirani. Hii pia ni main pathway ya kwenda katika nchi zingine na kuingia kutoka nchi zingine. Kwa hivyo watu wa Busia wako katika hatari kubwa zaidi kama hawataweza kuchukulia chanjo hili kwa njia ya makini. So tunahimiza kwamba tuweze kuchanjwa kwa sababu tunatangamana na kuinteract na hawa watu ambao wanaingia na kutoka katika nchi hii kutoka sehemu mbalimbali za dunia hii.
La kusikitisha kidogo, lazima niseme watu wa Busia County hamjajitokeza vile tulivyokuwa tunatarajia kulingana na vile zile yale majimbo mengine yanaendelea hivi kama Nairobi, Nyeri, wale watu wamejitokeza kwa chanjo wamekuwa kwa idadi ya juu sana. So leo tume support ndugu zetu hapa Busia County kuzindua ama kushikana pamoja ili tuwe na RRI ili mmesikia kuharakisha ile harakati ya kuharakisha watu waelewe na maana ya chanjo na kujitokeza kwa wingi kupata hiyo chanjo.